Ni kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji kwenye maziwa makuu. Ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu umefikia asilimia 93, ambapo serikali imetumia dola za Marekani milioni 44.823 sawa na asilimia 90.87 ya gharama zote za mradi huu ambao unatarajiwa kukamilika Mei 2024. Kukamilika kwa mradi huu kutaboresha huduma za usafiri wa abiria na mizigo kwa njia ya meli katika mikoa ya kanda ya Ziwa na nchi jirani za Kenya, Uganda, na kufungua nchi kiuchumi na kuchochea ukuaji wa sekta ya utalii. Vile vile Ziwa Tanganyika, lakini pia Ziwa Nyasa. Hali ya uchumi. Mheshimiwa Spika, uchumi wa Tanzania umeendelea kuimarika licha ya kukumbwa na changamoto kadhaa ambazo baadhi zinatokana na sababu zilizo nje ya uwezo wa serikali kama vile mabadiliko ya tabia nchi, athari za vita na ushindani wa kisiasa, kiuchumi, mikingamo ya kisera ya kimataifa makubwa. Katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2023, ukuaji wa uchumi wa taifa ulikuwa asilimia 5.3 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 5.2 katika kipindi kama hicho mwaka 2022. Kwa mwaka wa fedha 2024/25, serikali imelenga kuongeza kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 5.4 kwa mwaka 2024 kutoka matarajio ya ukuaji wa asilimia 5.2 mwaka 2023. Ukuaji wa uchumi wetu utachangiwa na hatua mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa ikiwemo kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini kwa kuianisha, kufuta au kupunguza viwango vya kodi, tozo na ada zinazoonekana kuwa kero. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu mwenendo mzuri wa ukuaji wa uchumi na matokeo yake yanapatikana katika aya ya 25 hadi ya 28 ya kitabu cha huduma cha hotuba kilicho pia kwenye vishikwambi vyenu. Mfumuko wa bei. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2023, wastani wa mfumuko wa bei umepungua na kufikia asilimia 3.2 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 4.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2022. Kiwango hicho kipo ndani ya lengo la nchi la wastani wa asilimia 3 hadi 5. Kupungua kwa kiwango cha mfumuko wa bei nchini kimechangiwa na utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na bajeti pamoja na upatikano wa chakula katika masoko ya ndani. Mfumuko wa bei nchini unatarajiwa kuendelea kuwa tulivu na kubaki katika viwango na wigo wa tarakimu moja wa wastani wa asilimia 3 mpaka 5 na ndani ya vigezo vya matangamano wa kiuchumi vya kikanda kutokana na hatua zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa na serikali, ikiwemo kuchochea ukuzaji na uzalishaji wa ndani na kupunguza nakisi ya urari wa biashara, usimamizi madhubuti wa sera za fedha na bajeti, utulivu wa thamani ya shilingi na kuimarisha upatikanaji wa umeme hapa nchini. Mwenendo wa ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Januari 2024, mapato ya ndani yakijumuisha mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa yalifikia shilingi bilioni 17,188.4 sawa na asilimia 95.9 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 17,929.8 na ukuaji wa asilimia 10 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka wa 2022/23. Kati ya mapato hayo, mapato yaliyokusanywa na mamlaka mapato Tanzania yalikuwa shilingi bilioni 15,159.8 sawa na asilimia 97.9 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 15,492.7. Mapato yaliyokusanywa na wizara, idara zinazojitegemea, wakala na taasisi za serikali yalikuwa shilingi bilioni 1,374.5 sawa na asilimia 78.2 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 1,758.3. Na mapato yaliyokusanywa na mamlaka ya serikali za mitaa yalifikia shilingi bilioni 654.1 ikiwa na asilimia 96.4 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 678.8. Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha kuwa wanatoa risiti halali za kielektroniki za mauzo ya bidhaa zao na huduma wanayoitoa. Vile vile niwakumbushe wananchi wote kudai risiti halali za kielektroniki kila wanapofanya ununuzi wa bidhaa na huduma ili kudhibiti upotevu wa mapato na hivyo kuimarisha uwezo wa serikali katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi.
ikiwemo maji, elimu na afya. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali itaendelea kuweka vipaumbele zaidi katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kupunguza utegemezi wa bajeti kwa kuendelea kutekeleza hatua zifuatazo: kuimarisha na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, ikiwa ni pamoja na kuianisha, kufuta au kupunguza viwango vya kodi, tozo na ada zinazoonekana kuwa ni kero, kuboresha mazingira ya ulipaji kodi na kuongeza wigo wa kodi, kuimarisha usimamizi wa sheria za kodi na kuimarisha na kuhimiza matumizi sahihi ya mifumo ya tehama ya ukusanyaji wa mapato. Hatua hizi zitawezesha kutatua changamoto za ukwepaji kodi na kukuza mapato ya ndani kufikia asilimia 15.7 ya pato la taifa ikilinganishwa na matarajio ya asilimia 15.3 ya mwaka wa fedha 2023/24. Sekta ya uwekezaji. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kuifungua nchi katika uchumi wa dunia kupitia utekelezaji wa mikakati mbalimbali inayolenga kuimarisha mazingira ya uwekezaji hapa nchini. Baadhi ya mikakati inayotekelezwa ni pamoja na Mheshimiwa Rais kuboresha miundombinu ya taasisi za serikali, kuhamasisha baadhi ya majukumu ikiwa ni pamoja na kuhamishia masuala ya uwekezaji katika ofisi ya Rais kutoka iliyokuwa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Wizara hiyo imeanzishwa mahususi ili kuimarisha uratibu na usimamizi wa masuala ya uwekezaji.